Unajidaia nini? Nakuuliza unajidaia nini?
Shut up! Mimi najielewa vizuri. Ukiniambia najidaia nini? Ufahamu? Sikia nikwambie kitu. Katika ulimwengu huu niliokuwa nao, pesa ndio kila kitu ya maisha ya mwanadamu. Na usifikiri kwamba mimi nitababaika kwa lolote. Mimi najitambua vizuri sana. Alafu sitaki kunitishia kwa maneno na kipanga chako hicho. Puzi mkubwa wewe.
Alafu sikiliza, usinichekee. Sina muda wa kucheka. Hivi wewe wa kunidhulumu mimi? Eh? Wa kunidhulumu shamba langu kwa ajili ya kujalia pesa vyako? Unanidhulumu shamba langu kwa ajili ya pesa zako? Kibwana, kaa mbali na mimi. Tena fanya haraka sana. Rekebisha mpaka.
Sikiliza, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Katika binadamu wa aina yoyote, pesa ndio kila kitu. Alafu mimi najitambua vizuri. Nikwambie kitu kimoja. Huwezi ukaja na kipanga chako kama hiki ukanitishia mimi. Mimi ni mtu mwenye pesa zangu. Hunioni? Hata mavazi yangu huangalii. Wewe jitazame mara mbili. Jiangalie. Tazama sura yako. Na mimi tofauti tofauti. Tazama hata mnyo wangu. Very smart. Hatuwezi kushindana na wewe. Sikia nikwambie. Watishie wengine. Mimi Kibwana, the big boss. Nyambavu.
Kibwana, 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 nafikiri hujanitambua. Alafu hujajua kichwa changu kilivyo. Na akili mbovu sana, na akili mbaya sana. Na ninakuhakikishia kwa hiki kinachoendelea, nafahamu kwamba serikali ya mtaa huu wewe umeiweka mkononi. Unawaonga pesa ili kuniangamiza mimi. Sawa, ili nisipate haki zangu. Sasa nitakachokifanya mimi juu yako wewe, huu mtaa hautoamini kwa nini nimefanya hivyo na mimi ni nani. Mimi ndio Mkwanda, Mkwanda, Mkwanda ndio mimi.
Ehe, afadhali nimekuta mwenyekiti. Mwenyekiti, kwanza habari ya saizi.
Salama.
Mwenyekiti, moyo wangu unaniuma vibaya mno. Mimi si wa kufanyiwa namna hii. Jamani, moyo wangu niende nao wapi? Nitembelee hali gani? Mwenyekiti, mimi nimetishiwa na tulikuwa kukatwa panga mimi. Jamani, nimemkosea nini mimi?
Mmeanzia wapi mpaka mnafikia hatua ya kushikiana mapanga?
Mwenyekiti, hili limeniumiza sana kwenye moyo wangu. Jamani, mbona nafanya misaada aina mbalimbali hapa kwa sababu ya kujua hii ni sehemu yetu wote, kwa manufaa ya wote. Mimi nilikuwa napita ile njia kwa nani, kwa bwana nani pale, kwa bwana Totsi pale. Sawa sawa, nikakutana naye pale katikati. Akaniambia stop, na mimi nika stop. Haya, nikawa namsikiliza. Akaanza kulalamika kwamba yeye tumemdhulumu shamba. Lile shamba tulilopima lile.
Unamdhulumu vipi aliyakuwa tulikuwa wote na mawe ya beacon yamewekwa na yeye yupo?
Nashangaa.
Leo inakuwaje anasema anadhulumiwa?
Hicho ndio kinachonishangaza mimi. Jamani, tusiishi na amani.
Mzee anavuta bangi za uzeni au?
Mdogo wangu, unaona hali ya mama yetu hiyo jinsi ilivyo. Mimi nimekaa nimefikiria, baada ya muda nimeamua mimi nije huku ili mimi na wewe tushirikiane kuhusu mama yetu jinsi hali yake inavyoendelea. Huu ni mwaka wa pili mama anaumwa, yani ni mwaka wa pili mama anachosumbuliwa hakijulikani. Unavyoniona mimi dada yako, maisha yangu ya shambani kama jinsi yalivyo, nimehangaika we, nimelima vibarua we, yani mpaka hapa palipofika. Mdogo wangu, nimeshindwa peke yangu. Nimeona hili jambo bora tufanye, nije kushirikishe na wewe. Wawili ni wawili.
Ili tujue mdogo wangu tutafanya nini ili tuweze kuokoa hali ya mama.
Dada, mimi naomba nitangulize na pole. Pole sana kwa kumlea peke yako.
Asante.
Sio vibaya mlipokuja huku. Tutapambana, mama atapona. Lakini dada, unajua kabisa hali yangu ya kiuchumi mbaya. Yaani uko chini sana. Tunawezaje kumsaidia mama? Na hata mume wangu mimi. Yaani yupo yupo tu. Yeye muda wote ni pombe tu. Kitu anachokisamini ni pombe. Yaani asubuhi ni pombe, mchana pombe, jioni pombe. Aya, tunamsaidiaje hapo? Tunapata wapi msaada wa kumsaidia mama? Na wewe ulishasema umehangaika kote hujui ugonjwa wa mama ni nini. Hata mahospitali tu umeshindwa kujua ugonjwa wa mama yetu ni nini. Sasa sisi hapa tunajua tunamtibiaje zaidi ya kumpa tu vidonge vya kutuliza maumivu.
Vishi mdogo wangu, sikiliza nikwambie, kwani kuwa na mume mlevi sio ndo kalewa kiakili au atakosa msaada wa kutusaidia. Sijui umenielewa. Mwanamume anaweza akawa mlevi kweli, hakuthamini, hakujali. Hivi ana aibu kuja amelewa na mama mkwe yuko hapa nyumbani na tena ni mgonjwa. Sisi kama unavyojua mdogo wangu, tumezaliwa wawili tu. Yaani sisi tuko kama macho na masikio. Hatuna kaka sisi. Mdogo wangu ndio wewe na mimi kakako ndo mimi, mdogo wangu ndo mimi. Na maana kaka alobakia ni mume wako, ni shemeji, lakini upande kama kaka, na yeye ndo akuweza kutusaidia haya maswala. Yule pia ni binadamu Vishi mdogo wangu, huwezi kujua. Huenda atabadilika akituonea sisi hapa, akituona atatuonea aibu.
Kwanza kwa hii habari ya kutembea na mapanga, na ikiwa kama mimi mwenyekiti nahakikisha usalama wa raia wangu katika mtaa wangu wako salama na mali zao, nitamuita hapa.
Ndio. Ndio. Na kingine kuongezea mwenyekiti. Naongea kwa uchungu kutoka moyoni. Mimi nafahamu wa Mang'ati, wa Masai, Wasukuma wakati mwingine wana kisu hapa, wa Masai haswa ndio wanachukua na visu.
Ni tamaduni zao.
Yule pale yule sijui Mgogo nani huyu Mnyamwezi yule sijui kabila gani anatembeaje na kisu hadharani afu macho mekundu kama si uuaji ni kitu gani?
Nitamuita mimi hapa.
Basi mimi nashukuru sana mwenyekiti.
Kwanza nashukuru kwa taarifa.
Asante sana. Naomba nifanyie kazi.
Na mimi nitalifanyia kazi.
Nifanyie kazi mwenyekiti.
Sawa sawa.
Shemeji kwanza jambo hapo ndani.
Ana yuko poa.
Haya, nashukuru sana.
Karibu sana.
Nifanyie kazi mwenyekiti.
Talifanyia kazi.
Haya, asante sana.
Nashukuru sana kwa taarifa.
Haya mwenyekiti, asante.
Sawa sawa. Yaani nafikia hatua kushikiana mapanga wakati vipimo vinapimwa wote, kila mtu anaangalia eneo lake. Leo unamshikia mwenzio panga. Huyu mzee huyu anakuwa na kichaa nini huyu?
Tumainie Mungu kwanza, alafu mambo mengine yatafuata.
Dada, yule mume wangu namjua mimi. Mimi ndo namjua mume wangu yupoje. Yaani mume wangu mimi kitu ambacho anaona cha thamani kwake ni pombe tu. Unadhani kama mimi hapa tu mke wake anashindwa kunihudumia, atamhudumia mamangu? Yaani hapa cha kufanya ni kupambana tu sisi wenyewe. Kwa sio yule uwezo yaani ukamjali ukamweka hata kwenye familia ambayo eti asaidie, hawezi. Yaani hapa cha kuangalia kama tutakanga vitumbua, tutafanya nini, angalau tufanye mama yetu apone. Na kubali tupo wawili tu, mimi na wewe. Na mama anatutegemea sisi. Hatuna tutasema eti kuna ndugu tunaweza tukamtegemea. Ni kwamba tupo peke yetu watatu tu duniani.
Sawa mdogo wangu, haina shida. Cha msingi tumuombe Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mungu, Mungu ndo kila kitu. Huwezi jua, huenda atabadilika baada ya ujio wetu, na huenda tutapata msaada mkubwa, mama yetu atapata ujambo.
Sawa dada, mimi nimekuelewa na ninaamini kabisa Mungu atatusaidia na mama yetu atakuwa sawa kabisa kama zamani. Ataendelea kucheka na atatupikia tena makande tunayoyapenda. Lakini dada, tusiongee maneno mengi, tuweze tukamkatisha tamaa. Hapa cha kufanya ni kumuombea tu kwa Mungu.
Yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipe imani yatakwisha haya, yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipe imani yatakwisha haya.
Niambie bwana Kibwana.
Mimi nimekuja kama tulivyokuwa tumezungumza. Bahati nzuri huyu bwana mkubwa huyu kama unavyomuona, muda wote panga, muda wote panga. Sasa sioni utaratibu huu uliokuwepo kama nilivyokuzungumza. Mimi nakusikiliza wewe mwenyekiti.
Bwana Mkwanda, nafikiri umemsikia mwenzio alivyozungumza. Analalamika umemtishia panga mabarabarani. Ni kweli?
Tena ana bahati kubwa sana. Kapona, amesalimika. Nimesha kumtishia, ana bahati kubwa sana. Mwambie amshukuru Mungu wake.
Basi yaishe bwana Mkwanda. Nafikiri tukae, mmekuja kwangu, tukae tuyajenge tuyamalize. Nafikiri watu tukikaa kwa migogoro hatutalijenga taifa. Tukae kwa kuelewana.
Ndio.
Na alafu kingine bwana Mkwanda, wakati tunapima yale mashamba, wewe ulikuwepo mwenyewe?
Na alikuwepo kabisa, na tena yeye ndio alikuwa anaonesha tunashirikiana.
Nilikuwepo lakini mke wangu hakuwepo, na nimekuja kugundua baadaye tulipokuja na mke wangu. Mke wangu kaniambia mbona hapa ameingia sana kwetu. Sasa nikae kimya.
Sasa hapo hapo nisikilize. Wewe ndio mwenye matatizo. Kwa nini nikisema una matatizo?
Tena na shida.
Kama ulikuwa unaona unadhulumiwa, kwa nini ukusema mbele ya mamlaka? Wakati serikali yote iko pale. Sasa vipimo vyote vinapimwa na wewe upo. Leo mambo yote yamekaa sawa, vipimo kila mtu ana mpaka wake, wewe unasema umedhulumiwa. Kwa nini ukusema basi?
Kaingia tena huyo.
Hebu we.
Kwa hiyo kwa kuwa unaendeshwa na mkeo, mkeo ndo muongeaji mkuu.
Mke wangu ndio kila kitu katika maisha baba. Hata wewe kwenu. Pamoja na uongozi wako ambao unakula rushwa hapa kijijini, mkeo pia ni kila kitu. Tusidanganyane. Alafu achana na masuala ya mke wangu. Ila nasemaje mwenyekiti? Kwanza wewe usininyoshe kidole. Usininyoshe kidole. Mwenyekiti, nitachafua kikao hiki. Nitachafua kikao hiki.
Nimekuja hapa nimewaita tuyazungumze yaishe.
Sasa mbona anaongeongea sana wewe?
Usiombe dunia.
Sasa mdogo wangu, tunafanyaje sasa kuhusu hii hali?
Yaani hapa dadangu, mimi ndo sielewi moja ikai mbili haikai. Yaani sijui hata nikushauri nini, sijui hata tufanye nini. Yaani kila kitu kwangu naona kinatoka tu. Hakuna material mapya yanayoingia kwenye kichwa changu. Yaani kila kitu ni kwamba kinatoka.
Sawa, pole sana kwa hilo. Sasa hamna sehemu yoyote ambayo unaijua tunaweza tukapata pesa hata kidogo. Yaani tukapata pesa hata kidogo ili tujue nini cha kufanya.
Dada, hii ni Dar es Salaam. Yaani mtu bora akupe maneno sio hela yake. Hapana dada. Yaani mimi nishakuwa na shida tu hivi, nishindwa kuazimu hata 500 tu. Yaani kwenye hela hawezi kunipa. Na sina mazoea na mtu kiasi hiko mpaka anipe hela.
Lakini mimi ninavyoona huu mji jinsi ulivyokuwa mkubwa kiasi hiki, yaani jinsi ninavyouona. Kwa hiyo tunakosa sehemu hata twende tukakope hata hela kidogo tu tuanze msingi. Tujue biashara gani tutafanya.
Dada,
Hem, kwanza fikiria kwanza. Lazima tuvunje ukimya kwanza. Tukishavunja ukimya ndio tunajua tunafanyaje. Lakini kama tutakaa kimya, hatutatoka kwenda kwa mtu yoyote ambao unajua wewe hapa aliokuzoea kwenda kuongea shida yetu. Hatuwezi kupata msaada. Lazima tutoke twende kwa mtu ambaye anaweza katusaidia ili tujue ni biashara gani tutafanya, ili tupambane, mama yetu aweze kupata afadhali.
Huyu anaongea nini?
We bwana Mkwanda, naomba nisikilize vizuri.
Bwana.
Alafu samahani kidogo mwenyekiti. Hivi huyu hata shule amesoma kweli huyu?
Wewe unanitukana? Unanitukana?
We, usinyoshe.
Unanitukana? Kusoma na uhusiano nini na mimi? Kusoma ndio nini? Sasa sikilizeni.
Kupita ujinga.
Nyinyi mmesoma, nitawaonyesheni. Nitawaonyesheni.
Wewe.
Wewe nini? Wewe mwenye tena weka haki ya mwenyekiti.
Kumbuka huko kwenye serikali ya.
Ni kiongozi, kiongozi thabiti, kiongozi anayetaka haki, hawezi kuegemea upande mmoja. Lakini nimegundua wewe mwenyekiti na wajumbe wako wote mnampendelea huyo bwana Kibwana. Kwa sababu gani? Huyo ana pesa. Na nikwambie kitu, waliyekuchagua wewe kukupa mwenyekiti wamefanya makosa makubwa sana. Na mimi sijakuchagua wewe. Mimi sijakuchagua.
Nisikilize wewe.
Nikusikilize nini?
Serikali haiko kwa ajili ya kumpendelea mtu. Inahakikisha usalama wa raia na mali zake.
Sasa kuna mtu kapigana hapa?
Na ndio maana tukaleta serikali kupima katika mashamba yale. Na wewe si ulikuwepo?
Mbona sasa mimi, mbona mmempendelea? Mbona mmempendelea?
Kapendelewa nini? Kwa nini ukusema siku ile?
Nikwambia mke wangu hakuwepo. Nimekuja na mke wangu ndio ile eneo nalijua vizuri. Kasema hapa, wewe achana na mimi bwana.
Taratibu panga hilo wewe.
Oya mwenyekiti.
Alafu sikilize nikwambie.
Mwenyekiti, kwani hapa mmeniita kwa ajili ya nini?
Tumeita tusuluhishe masuala.
Sasa mbona kelele nyingi? Wajumbe zako wote kwa huyo hawaongei chochote. Sasa mimi ndo Mkwanda bwana. Nitapambana mwenyewe kwa nguvu zangu na vijua mimi. Sitaki habari za mtu yoyote na msemicho.
Hasira sana wewe, acha ujinga wewe.
Hey! Wewe mjinga wenyewe.
Wewe.
Mtu kwa mtaibu.
Wewe.
Mbona hali?
Tamfunga. Anakuja namuita hapa, anakuja na masilaha.
Ndio yaone hayo ndio kazi yake. Hey.
Alafu kwa nini pindi mnapoongea ama unapoongea wewe ni kiongozi lakini bado yeye yupo juu yako? Kwa nini unaruhusu hilo kitu?
Nitamfunga wewe.
Usiumie sana na usihuzunike sana kwa ujio wetu, yaani kiasi ambacho wewe ukakosa amani katika moyo wako au ukajisikia vibaya sana, kwa sababu huyu anayeugua tambua ni mama yetu sisi.
Dada, siwezi kujisikia vibaya kwa ujio wenu. Yule ni mama yangu, tena mama yangu mzazi. Naanzaje kujisikia vibaya? Yaani unataka uniambie nijisikie vibaya kumuuguza mamangu? Nitajisikia vizuri kumuuguza nani? Hapana dada, usinifikirie vibaya. Yaani naumiza kichwa kujua tunafanya biashara gani. Yaani tutafanya biashara gani ambayo tuingizie kipato angalau tumsaidie mama. Angalau tumpeleke hospitalini apate dawa, tuweze kupata hata hela kukoroga tu uji hapo anywe.
Ila mimi nitajua nini cha kufanya ili tuweze kujikwamua na hii hali, kwa sababu mgonjwa ndio yuko hapa nyumbani na mimi nimeshatoka kijijini, nitapata wapi msaada?
Sawa dada, mimi siwezi kukubishia kwa sababu ndo mkubwa hapa. Kwa hiyo mimi nitakusikiliza wewe.
Kibwana kunifanyia hivi mimi? Kibwana ndio kunifanyia hivi mimi?
Amekufanyia nini mume wangu?
Sikubali, sikubali mke wangu. Kibwana anataka kunidhulumu mimi ardhi yangu. Kibwana anataka kunidhulumu shamba. Mimi sijawahi kudhulumiwa. Sisi wakina Mkwanda hatujawahi kuaga wadhaifu hata siku hii. Na siwezi kukubali. Mkwanda hakuwahi kuwa pumbavu. Mkwanda hakuwahi kuwa fala. Mkwanda hakuwahi kuwa mnyonge. Sasa nakuhakikishia, yeye Kibwana anajidaia pesa zake, lakini mimi nitamuonyesha kwamba mimi ni Mkwanda.
Usisahau mume wangu kwamba ardhi sio kitu cha kugombania. Kumbuka ardhi hii haigombaniwi hata kidogo. Usisahau kwamba tukifa tunaenda kuzikwa hapa hapa. Tena unaona mnagombea eneo kubwa, lakini kumbuka kwamba ukifa tunaenda kuzikwa kaeneo kadogo tu. Sasa kuna sababu gani ya kugombea? Kwa nini usimwachie tu?
Hey! Nisikilize wewe mwanamke, na wewe usinivuruge. Au Kibwana ni bwanako.
Usiombe dunia mapito yakakwandama, jua kuzama, mateso usiku mchana. Leo najuta kukua, yalosemwa mina yaona.
Mdogo wangu, umeona hali ya mama jinsi ilivyo. Ndio hivi hivi ninavyokuambia inavyokuaga.
Dada, mimi ndo nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa kabisa, sijui tena namsaidia nini mamangu. Yaani dada, katika wakati mgumu unaopitia, basi huu ni wakati mgumu sana. Yaani Mungu ananipa jaribu ambalo sijui tena nitatuaje. Naumia sana. Moyo wangu unaniuma sana kwa ajili ya mama. Yaani natamani hata mimi ndio ningekuwa nimelala hapo. Mama najua angeniuguza na ningepona kuliko mimi.
Vishe, sikiza nikwambia mdogo wangu, sio wewe tu peke yako, hata mimi pia moyo unaniuma hivyo hivyo. Yaani naona mamangu anateseka sana pasipo na sababu maalum. Yaani hata sielewi mpaka sasa hivi nini cha kufanya.
Dada, imezidi. Imezidi sana. Namuonea sana huruma mama yangu. Yaani kuna muda mpaka natamani kama mimi ndo ningekuwa nimelala hapo. Najua mamangu angenitibia ningepona haraka. Inaniuma sana dada. Naumia. Yaani naumia, moyo wangu umevunjika vunjika, naumia.
Biashara nimefanya tangu nikiwa mdogo. Jasiriamali nipitia. Mchuzi si nini mchuzi kokote shamba. Nimeuza viatu changu mwenyewe nipate pesa ya kunywa starehe kwa raha zangu. Siibisha mtu mimi. Acha niende kapumzike.
Toka.
Leo nimeshiba.
Hivi mume wangu una akili kweli? Yaani unakuja umelewa, wakati unajua mamangu amelala hapo. Na unajua kabisa sio kalala kwa starehe, anaumwa.
Usifikie huko mume wangu. Mimi Kibwana sio bwanangu.
Sasa
Kikubwa tu mimi najaribu kukuelewesha. Vitu vingine sio vya kuvigombania, achana navyo. Alafu kumbuka mwenzetu ana pesa. Anaweza akachukua tu ambayo sisi hatuwezi kufikia.
Hey! Nisikilize. Mimi ndio mwanaume. Na mimi ndio kila kitu. Na mimi ndio mkwanda. Hela zake ili ajue pesa sio kila kitu. Mimi nitamuonyesha. Alafu nikijishusha mimi. Sawa? Nikijishusha mimi, maana yake nitaonekana mimi mjinga. Sasa sitaki sijishushi.
Naomba unielewe mume wangu kwamba kumbuka kwamba hata tukifa sisi tunazikwa hapa hapa. Sasa kuna sababu gani ya kugombania ardhi?
Haijalishi. Haijalishi. Mimi nataka nimuonyeshe. Yaani lengo langu ni kumuonyesha. Najua kwamba mtu ukifa unazikwa katika sehemu ndogo sana, hiyo najua. Mimi natambua. Lakini kwa dharau unataka kuniletea, siwezi kukubali. Na kuhakikishia mimi hilo swala nalimaliza mimi mwenyewe.
Subiri.
Ah! Chana na mimi wewe.
Usiumie sana na usihuzunike sana kwa ujio wetu, yaani kiasi ambacho wewe ukakosa amani katika moyo wako au ukajisikia vibaya sana, kwa sababu huyu anayeugua tambua ni mama yetu sisi.
Dada, siwezi kujisikia vibaya kwa ujio wenu. Yule ni mama yangu, tena mama yangu mzazi. Naanzaje kujisikia vibaya? Yaani unataka uniambie nijisikie vibaya kumuuguza mamangu? Nitajisikia vizuri kumuuguza nani? Hapana dada, usinifikirie vibaya. Yaani naumiza kichwa kujua tunafanya biashara gani. Yaani tutafanya biashara gani ambayo tuingizie kipato angalau tumsaidie mama. Angalau tumpeleke hospitalini apate dawa, tuweze kupata hata hela kukoroga tu uji hapo anywe.
Ila mimi nitajua nini cha kufanya ili tuweze kujikwamua na hii hali, kwa sababu mgonjwa ndio yuko hapa nyumbani na mimi nimeshatoka kijijini, nitapata wapi msaada?
Sawa dada, mimi siwezi kukubishia kwa sababu ndo mkubwa hapa. Kwa hiyo mimi nitakusikiliza wewe.
Shoga yangu, mchana kupe kimenuka huko chini.
Wapi tena?
Kwenye lile eneo la pale chini minazi minazi lile.
We.
Kumenuka, ni wale wanagombania mashamba.
Wakina nani tena?
Yuko mzee Mkwanda na mzee Kibwana wanagombania mashamba shoga yangu. Huko mkuku mkuku wameshika mapanga pale. He, nikashangaa mbona mchana kweupe? Nini tena?
He. Kumbe wewe yani upo hai hai ndo unasikia saizi. Yaani upo hai hai unatembea, kumbe yani mageni kwako. Mimi mwenzako kesi ishafika kwa mume wangu na tumeisikiliza. Si unajua mume hawezi kunificha chochote kinachoendelea mtaani. Sasa nakwambia hivi, mimi nalijua hilo. Sawa? Alafu sasa, yani swala zima mkorofi ni mzee Mkwanda. Yule mzee mkorofi. Yaani yule baba ni hafai. Alafu yule baba yule mpaka watoto wanamkimbia. Kwa sababu gani? Kuna siku moja watoto wapo wanacheza wengi. Sawa, alimshika mtoto wake na akachukua mtoto wa mwingine akamzaba kofi, alafu akatimka na mtoto wake. Umeona? Yaani yule baba ni mkorofi muda wote masaa 24. Yaani sio dakika, sio sekunde, sio lisaa. Yaani hakai akatulia yule baba. Mkorofi. Hey! Asikwambie mtu.
Basi hatoishi na watu.
Yule hawezi kuishi na watu hapa mtaani.
Na sio watu tu, nakwambiaje mpaka kitoto cha hivi kinamuogopa. Miti yenyewe natamani isambaratike hii ikimwona yule mzee. Afu muda wote, si umemwona na sura yake lilivyokaa lile kigaidi gaidi. Macho yake yamekaa muda wote kama kanywa pombe. Wee! Yule baba ni hafai. Yaani natamani hata yani, ila pamoja na huo moto wake, siku moja aje ajikoroge kwangu ndo atajua.
Hey! Nyinyi pumbavu nyinyi. Nimewasikiliza muda mrefu sana. Alafu sikilizeni. Mimi siongei na wanawake. Mimi nashindana na wanaume wenzangu. Na wenyewe wanatulia kwangu mimi, Mzee Mkwanda. Sasa sikilizeni. Na mnisikilize kwa makini. Acheni kunijadili mimi nyinyi. Mnanijadili ili iweje? Mnanijadili ili iweje? Sasa nisikilizeni. Kuanzia sasa poteeni hapo mlipo. Alafu mkiendelea, you are next. Potea hapo.
Hey, wewe mwizi! Wewe kaka, wewe.
Watakutendea mabaya, ubaya, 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 ubaya. Dunia tambara bovu, moyo vidonda makovu, makovu, makovu. Yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipe imani yatakwisha haya, yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipe imani yatakwisha haya.
Dada, una matatizo gani?
Yaani hata sijui nina bahati mbaya gani mdogo wangu. Yaani nimeuza biashara vizuri, ila nimepata vizuri tu, Zaidi ya 10,000 na biashara yote imeisha. Lakini kuna kijana nimekutana naye hapo amenipusha, amechukua hela zote kakimbia nazo. Jamani, mimi nina mkosi gani jamani? Biashara ndio kwanza leo naanza, bismillah, na leo hii wananipola kweli.
Yaani hela uliouza wamekuibia.
Na maana hicho nachokwambia unielewe au? Wameniibia hela yote, mtu mwenye hata simjui ni nani.
Kwa hiyo dada, inamaanisha hata mama hatuwezi kumhudumia kwa siku ya leo. Inamaanisha hatuna hata hela kumkorogea uji mama leo.
Mimi sielewi mdogo wangu. Basi haina jinsi, sasa nitafanyaje? Nimefanya kazi ya bure tu, hata msingi wenyewe, na maana kesho na maana nitaenda kukopa tena mboga, watanielewa kweli?
Dada, unaweza kukopa kesho, leo yenyewe tuna deni. Bado mama atahitaji hela yake kulipwa.
Ndugu binadamu wabaya, watakutendea mabaya, watakuombea mabaya, yani ubaya ubaya. Ndugu binadamu wabaya, watakutendea mabaya, ubaya ubaya, ubaya ubaya. Dunia tambara bovu, moyo vidonda makovu, makovu, makovu. Yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipe imani yatakwisha haya, yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipe imani yatakwisha haya. Ah, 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 ah.
Vipi ndugu yangu, maendeleo yanasemaje?
Mungu anasaidia, lakini sio kando anasaidia mama mzima. Hapana, leo angalau amepata usingizi hata dakika 3 tu hivi amelala. Maana hajawahi kulala. Siku zote yeye ni anaugulia tu hapo. Maana nyumba nzima hatulali.
Ni kweli hakuna wa kumtupia, na hata ukisema ulie itakuwa sio dawa ya kumponya yeye. Kikubwa tu kumwombea Mungu azidi kumweka salama na mpunguzie hayo maradhi aliyokuwa nayo, maana hata hatujui maradhi gani. Hospitali anaenda akionekani kitu, kwa mganga anaenda akionekani kitu, yaani hata tunashindwa kutambua kinamsumbua nini huyu bi mkubwa jamani.
Ila dada, mume wangu mimi kazidi. Hawezi kuacha hata shilingi 100 tu mama akapata kitu chochote. Mamangu ana siku ya 3 kalala hapa hajatia chochote mdomoni. Na sio kama eti ninanilia hana hamu ya kula, hapana. Ni kwamba hatuna hata ile 100. Yaani nyumba nzima hapa ni kwamba yeye tu mwanaume ndo anayekula. Mama yangu hapa anakunywa tu panado tena moja moja tu, tuna bajeti zisije zikaisha na maji. Lakini kusema hata atie uji tu inashindikana. Ni kwamba hatuna, yani kuna muda mpaka natamani kama mama yangu angekuwa mzima, afu yule mwanaume ndo angelala pale. Tena mimi ningeombea hata afe kabisa.
Kwa shemeji, juu ya kupata ugeni kama huu, mama mkwe wake tena sio ugeni, mtu mwenyewe ni mgonjwa, anajua kabisa kwamba yeye hapa ndo baba. Yeye mama mkwe wake amekuja kwa ajili yake yeye, maana sio kwa ajili yako wewe. Wewe mama yako tu, lakini kwamba hii nyumba ni ya mumeo, na anajua mamako kwamba wewe umeolewa na mume ndo yeye, lakini anashindwa hata kuficha makucha yake.
Ehe, Kibwana, nakusikiliza.
Moyo vidonda makovu, makovu,
Samahani sana. Tena samahani, nikuombe samahani kukusimamisha njiani hapa.
makovu. Yatakwisha, yatakwisha.
Nina jambo la muhimu sana la kukuambia Nurudini. Nurudini, Kila siku ninavyozidi kukutana na wewe au tunapoonana mimi na wewe, moyo wangu unakuwa unakosa hata amani. Nurdin, ni mwanamke mzuri sana, una shape, macho yako yanaita, ukicheka au tabasamu lako kwa kweli linamvutia kila mwanaume ambaye anaweza kuona Nurdin.
Umesikia Kibwana, twende haraka haraka maana kuna sehemu nawahi.
Nurdin, haraka haraka haina mbaraka Nurdin. Haraka haraka haina manufaa ya aina yoyote Nurdin. Naomba unisikilize kwa umakini. Ninazungumza ndani ya moyo wangu. Nurdin, ninakupenda sana sana sana. Natamani leo au kesho, yani uwe mke wangu wa ndoa, mama wa watoto wangu, ambao nitakuona kama malaika katika nyumba yangu, ambao nitaona kwamba thamani yangu itakuwa inazidi kuwa kubwa mimi Kibwana. Tazama hata misaada mingi naitoa hapa. Lakini yote kwa yote kwa ajili ya wema tu. Nurdin, ninaomba please, ninaomba unikubalie uwe mke wangu, tuzae mtoto. Tena nikipata hata mtoto msichana mmoja nitafurahi.
Hey! Ha! Tu. Mbona ovyo hivyo? Yaani mbona unaongeongea sana? Wewe. Mbona unanishangaza? Kwa karne hii, miaka hii. Yaani hujakubaliwa tu unaanza kupanga na mtoto.
Kwani kuna tatizo gani Nurdin? Nurdin, mimi ni mwanaume, ni mwanaume ambaye nimejengwa hisia ya kupenda. Nurdin.
Hebu nisikilize sawa? Mimi mwenzako waga napendaga sana mambo kwenda na vitendo. Sijui unanielewa vizuri. Kama una hela fresh mimi hata sasa hivi sawa. Ila kama hauna, siku nyingine usubutu tena kuniita.
Anachosha sana, naumia. Naumia sana mimi. Yaani huyu mwanaume jamani.
Da. Kiukweli inasikitisha sana. Pole ndugu yangu. Ila mimi nikupe moyo tu. Usikate tamaa. Wanaume ndivyo walivyo. Wewe unasema kwako kunaungua, kwa wenzio kunateketea. Mimi mwenyewe unavyoniona hapa ni furaha tu ya nje. Huko nyumbani kwangu moto unawaka. Mwanaume akiingia panga, akitoka panga, yupo hea hea muda wote. Nashindwa hata kumuelewa. Lakini nitafanyaje, ndo kashakuwa mume wangu. Kwa na wewe pia huna jinsi. Kubaliana tu na matokeo. Kikubwa tuangalie mama ataendeleaje basi. Na dada yuko wapi?
Dada ametoka, ameenda kwenye biashara zake ndogo ndogo, maana ndo kaanza kuuza mboga mboga. Angalau apate chochote kitu mama yetu aweze kula. Biashara yenyewe kaanza leo. Maana alianza huko nyuma, matatizo akatokea tena. Kwa sasa hivi ndo tunaweza kumtegemea dada. Angalau leo arudi hata na 200 tukoroge hata uji.
Afadhali hata alivyoamua kufanya hivyo. Mtoka bure sio mkabule. Mwenyezi Mungu atamjalia. Hiyo hiyo biashara ndogo ndogo itamletea riziki na tutapata riziki ya kula mama. Na mimi hapa nina 2000 ndugu yangu. Naomba nenda dukani haraka ukamchukulie mama angalau hata unga uje umkoroge uji.
Najipe imani yatakwisha haya, yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipe imani yatakwisha haya.
Nurdin, nikupe njiani tu pesa hivi, maana unataka kuniuzia mtoto au kuniuzia mahusiano yangu kati yangu mimi na wewe? Mimi nimekupenda mimi kama mimi. Neno langu kubwa ni kwa ajili ya kutengeneza nyumba bora yenye familia bora kama mimi na heshima zangu nilizokuwa nazo. Swala la pesa ni mambo ya mipango mimi na wewe tu. Tukishakubaliana hayo mambo yanakwisha. Yanakwisha kabisa Nurdin.
Sawa bwana, sikiliza, mimi sipendi kuongea sana. Naomba 200,000 hapo kama unayo.
Pesa haina tatizo. Twende benki nikakutolea. Wala haina neno. Pesa. Ha. Sawa? Umenielewa vizuri?
Ai, hivi naye kumbe pia una michezo ya kishamba eti. Uongozani tena na mimi wapi? Eh?
Uongozane na mimi wapi? Wewe una hela? Nipe sasa hivi hapo hapo sasa hivi hapo. Nipe sasa hivi. Hebu nisikilize nikwambie kitu kimoja, wewe mzee uliokosa matunzo, sawa eh? Mjane wewe mkubwa. Wewe siku nyingine usisubutu kuniita. Sijui unaelewa eh? Ila siku kama utakopo na hela keshi mkononi, niite nitakusikiliza. Ila kama hauna usisubutu. Shwaini.
Nurudi, Nurudi.
Pino Master, Pino Master.
Kazi ambayo ukiwa nayo, ukiwa huna ni tabu. Leo kwako sina cheo, mimi napata adhabu. Na muhimu wa mapenzi, unajua ukitendwa kwa tabia za kishenzi, bali nami umekwenda.
Yaani leo naenda kutangaza sasa.
Hivi Vishi, ni tabia gani ambayo ulianzisha wewe pamoja na mmeo? Hivi mbona nyie familia hamna aibu nyie? Yaani mmekosa haya kabisa katika familia yenu. Mkoje nyinyi?
Danudi, mbona mimi sijakuelewa unazungumzia nini mpaka sasa hivi? Nieleweshe basi.
Hautanielewa mpaka nimalize kuongea. Alafu kitu kingine nikiwa naongea, kipindi sijamaliza kaa kimya, usifungue mdomo wako. Ndio tabia gani ambayo unaifanya mmeo? Yaani nyie familia hamna aibu nyinyi. Hamna haya nyinyi na sura zenu zilizopoza kama uji wa mgonjwa. Nahisi hamnijui vizuri. Yaani nahisi mnanionaona tu bado hamjanijua vizuri. Hivi mnajua nahangaika kiasi gani kuuza hiyo pombe? Hivi mnajua nateseka kiasi gani kuuza hiyo pombe? Familia yangu ile nyumbani, ndugu zangu wale nyumbani kwa sababu ya hiyo pombe ambayo nauza. Ambayo pombe hiyo mume wako amekuja kunikopa leo hii kaniama na hela yangu hajanipa. Hivi mnanichukuliaje nyinyi? Mnanichukulia simple eti? Yaani sijawahi kuwafanyia tukio eh? Au bado hamjauliza kwa watu hapa mtaani tabia zangu? Nahisi hamnijui. Yaani nahisi hamnijui. Yaani nina tabia mbovu, huyo bwana wako tabia mbovu wana. Yaani nina tabia mbaya, nikiamua kumletea vage hapa mimi nawauni mpaka Mbagala. Yaani wakija hapa tunaweza tukamfanyia kitu kibaya tukaje nisahau. Vishi na kuheshimu. Na kuheshimu wewe pamoja na mmeo wote. Sijawahi kuwavunjia heshima hata siku moja. Hebu niangalie. Niangalie kwanza sasa hivi ninavyopauka. Niangalie ninavyofubaa uso wangu. Nimeanza losheni siku moja na Sabrina, lakini sasa hivi muangalie yeye. Mimi kazi tu nahangaika na mapipa ya pombe huku huku, alafu nyie mnakaa tu na hela za watu mpaka kununua losheni 3000 nashindwa. Binti, ongea na mmeo. Hamnijui. Hamnijui hela zangu nazipata kwa njia gani? Yaani nalala mpaka makaburini kwa sababu tu kupata hivyo visenti. Alafu leo hii mimi mnakuja mnanifanyia kitu kama hicho. Mnanijua nyie? Mnajua chimbuko langu? Kitovu changu kipo siku mnapajua? Mnajua nimezaliwa hospitali gani? Wewe binti, wewe, wewe. Hey.
Samahani. Lakini dadangu, mimi hapo sihusiki chochote wala sijataka kumwambia. Yaani kwanza sipendi mwenyewe anavyokunywa pombe. Dadangu, hebu naomba usinitolee maneno machafu kama hivi kwa watu hapa. Watu wanapita hapa dadangu, naomba basi unistiri kidogo. Mimi nitaongea na mume wangu. Najua atanielewa na hela yako atakulipa. Naomba basi nenda hapo dukani nikamchukue mamangu nimkorogee uji.
Leta hapa kwanza hiyo.
Danudi, usifanye hivyo. 2000 nimeipatia shida kweli, mamangu anatakiwa anywe uji. Hela ndio hiyo hiyo.
Umesikia? Nakutuma. Mwambie mumeo. Mwambie mumeo Nudi kanichukulia hela. Alafu kingine nitakapokutana naye ama zake ama zangu, nitakapomuona yani kwanza na mkichelewa labda mtaenda kulipia polisi. Shenzi.
Tendea mabaya, ubaya, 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 ubaya. Dunia tambara bovu, moyo vidonda makovu, makovu, makovu. Yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipe imani yatakwisha haya, yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipe imani yatakwisha haya.
Yatakwisha haya, yatakwisha, yatakwisha haya,